Pride.
Watu 7 wamefariki dunia nchini Nigeria na wengine kadhaa kujeruhiwa kufuatia ajali ya basi na treni iliyotokea mjini Lagos. Mbali na vifo hivyo, majeruhi 84 wameokolewa. Ibrahim Farinloye kutoka kitengo cha maafa amesema treni iliyokuwa inatokea mji wa Lagos nchini humo iliparamia basi linalobeba wafanyakazi wa serikali lililokuwa linakatisha relini. Mamia ya raia wema wamejitokeza kwa ajili ya kazi ya uokoaji. Basi hilo tayari limebebwa katika lori na kutolewa eneo la ajali. Idadi ya watu waliofariki kwenye ajali hiyo ambayo ilitokea jana Machi 9 mwaka huu katika jimbo la Lagos nchini Nigeria imeongezeka na kufikia hadi 7. Idara ya usimamizi wa dharura nchini Nigeria imesema kuwa basi hilo lililokuwa limebeba wafanyakazi 90 wa serikali liligongana na treni lilipokuwa likijaribu kuvuka reli. Mimi ni Sanifa Halifa na hii ni Global TV Updates. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.